Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya dua, mimi na mwenzangu Mchungaji Fupe ni wajumbe wastaafu wa kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais. Ingempendeza mama MC akatuongezea na ziada hiyo. Asante sana. Tuombe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. E Mola muumba wa mbingu na ardhi, leo tumekusanyika hapa kwa mapenzi makubwa, kwa neema kubwa ambayo umeendelea kuineemesha nchi yetu ya Tanzania. Tunaendelea kuliombea sana baraza la vyama vya siasa, ambapo kwa umoja wao leo wamekaa kujadili mustakabali wa siasa ya nchi yetu ya Tanzania. Ya Rabbi, tunamwombea sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa siasa safi ambayo ametuwekea Watanzania na maridhiano ya kweli. Na mkutano huu ni ushahidi ya kwamba siasa tulizonazo ni siasa safi na maridhiano tulionayo ni maridhiano ya kweli. Ya Rabbi, tunaomba udumishe muungano wetu wa Tanzania, dumisha mwenendo huu wa ushirikiano wa kweli kati ya Zanzibar na Tanzania bara. Ya Rabbi, yanakuelea yale yote ambayo yanayoendelea katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba sana, endelea kuwabariki viongozi wake wote wanaomsaidia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar Daktari Ali Hassan Hussein Ali Mwinyi, makamu wa rais na wote ambao wanaowasaidia bara na visiwani. Ya Rabbi, endelea kudumisha amani ya nchi yetu, endelea kuwabariki Watanzania wote, endelea kuwabariki wanasiasa na uwape taufiki ya mapatano katika mazungumzo yao, ili tuendelee kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Tunakuomba haya kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante, naomba mpigie makofi kwa wingi Sheikh Alhadi, mjumbe wa kikosi kazi. Makofi kwa wingi. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu pamoja na washiriki wa mkutano. Baada ya dua na sala, naomba sasa nitumie fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa